Mahali ambapo watu anakuwepo wawili wanaotawala, mwanaume na mwanamke. Hata ulimwengu wa roho unatawaliwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho dume na roho jike zipo zinakaa, mkuu wa anga na malkia wa anga wanatawala. Kuna malkia wa pwani na wakuu wa giza, wa kiume na wa kike katika ulimwengu wa roho, na wamejipanga. Hakuna mzembe hata mmoja katika vitu hivi vyote. Unaweza kuwa mzembe wewe, lakini vyenyewe muda wote viko makini kukuchunguza na kukulinda. Yaani hata kuja hapa kanisani kuna wakati wengine unaweza kuzuiliwa usije. Wakiamua yani. Wakikuta kuna mahali unataka kutoka. Ameanza kufundishwa vitu gani? Maana si wanakusikia ukirudi nyumbani. Ukiongelea lolote lile ambalo wewe umejifunza huko. Kama huna nguvu, wanasikia, wanapunguza ule uwezo wa kupenda kusikia neno la Mungu. Alafu wanaondoa usiwe na muda wa kutafakari hiyo jambo. Watakupa kitu ambacho utakipenda ambacho hakitakuwa na manufaa kwako wala mafanikio. Utakuwa unapenda kitu ambacho hakina kitu ambacho kitakupa wewe uzidi kwenda mbele. Watakuwa wanakupa kitu fulani. Ukija kanisani wanakupa kitu fulani ambacho katika mtumishi atakiongea utakiona kizuri sana, kumbe sio. Hapa kanisani vitu vyote vipo. Vipo vizuri zaidi, vipo vizuri zaidi na zaidi, lakini vipo ambavyo ni imara na ni bora kwa maisha ya mtu. Narudia tena, vipo vizuri zaidi na vizuri zaidi na zaidi ya vizuri vipo, lakini vipo vilivyo imara na bora zaidi kwa ajili ya mtu. Kwa ni mtu aangalie kipi anakitaka. Hicho kikiingia kwako ndicho kinaanza kukupa wewe ufahamu, uelewe, utambue, ujue.
Utaitenganisha